Vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines, tume langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa. Kama bado hujawa mwanafamilia wa chaneli hii ya East Vines, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe na kuturn on notification ya kengele inayotokea hapo mbele. Leo niko hapa kukuletea habari moto moto, na hii ni habari ambayo itahusisha watu wawili. Hapa nitamzungumzia Diamond Platnumz, pia vile vile nitamzungumzia na baby mama wake wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea siku hii ya leo. Pia vile vile hakikisha unatazama na kuelewa kile kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo. Sasa tukianza tu tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz ashai kupita na baby mama kibao wa hapa Bongo na nje ya Bongo. Hapa Bongo alipita na Hamisa Mobetto, pia vile vile alipita kina Wema na kina watu wengi kibao. Vile vile nchi za nchi alipita na watu kibao, alipita kama na Tanasha Donna, Zari the Boss Lady pia alikuwa miongoni mwao. Hivyo basi siku hii ya leo kimetokea kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Na kama unavyofahamu kwamba Diamond Platnumz analiliwa na watoto wengi wa kike. Yaani kuna baadhi ya watoto wa kike wanalilia penzi lake. Tumeona kwa mfano kama Hamisa Mobetto amekuwa akililia na akihitaji Diamond Platnumz awe mume wake halali. Pia vile vile watu ni wengi ambao wanahitaji penzi lile la Diamond Platnumz. Sasa ukija kwa baby mama huyu ambaye anafanyika vizuri na anafanya biashara makini sana, anatokea pale nchini Uganda, anafanyika kwenye la Zari the Boss Lady. Siku hii ya leo ameleta kioja na ameshangaza watu wengi sana kwenye tasnia hii ya Bongo Flava na kwa ujumla wa udaku. Sasa kitu ambacho amekifanya mwanadada huyu Zari the Boss Lady kimewashtua na kuwashangaza watu wengi sana. Na kama tunakumbukumbu vizuri kwamba huyu mwanadada miezi michache iliyopita nyuma alikuwa akimpost King Bae wake ambaye ni jamaa fulani hivi ni mweusi. Hivyo basi watu wengi walikuwa wakimfahamu kwamba ndiye mpenzi wake. Baada ya Diamond Platnumz akafuata huyo jamaa. Lakini kwa sasa Diamond Platnumz tangu ameenda nchini South Africa kumalizia ile albamu yake ambayo inatarajia kutoka mwaka huu, alipitia pale kwa Zari kupata kidogo kusalimia watoto wake, pia vile vile kumsalimia na yeye Zari mwenyewe. Lakini nikukumbushe tu kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa yuko single. Hivyo basi yule King Bae wake ameachana naye miezi miwili iliyopita nyuma. Hivyo basi Diamond alipofika pale kwa Zari the Boss Lady kusalimia watoto wake na kumsalimia yeye mwenyewe Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady aliona kwamba kuna kitu kikubwa ambacho amekiacha kwa Diamond Platnumz, na akaweka wazi siku hii ya leo kwamba amelimisi penzi la Diamond Platnumz. Ameandika hivyo kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba amelimisi penzi la baba watoto wake. Hivyo basi anatamani na yuko mbioni kutafuta njia ambazo itaweza kufanikisha penzi lake yeye na Diamond kurudi. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakishangaa na kuona kwamba Zari the Boss Lady kama amekengeuka hivi, kwa sababu alisemaga kwamba yeye akiachaga mtu hawezi kurudia. Na tunakumbukumbu kwamba vizuri kwamba Zari the Boss Lady alipita na watu wengi, na wale wote ambao amepita nao haikuwahi kurudia mapenzi mara mbili, yani kurudia mtu aachane naye afu tena arudie naye, haikuwahi kutokea kwa Zari the Boss Lady. Lakini imekuwaje kuwaje mpaka Zari the Boss Lady anatamani arudie penzi la Diamond Platnumz? Imekuwaje kuwaje? Kuna kitu gani ambacho kimejificha miongoni mwa Diamond Platnumz pamoja na huyu mwanadada? Na watu wengi wanasema kwamba Zari the Boss Lady amerudiana na Diamond, lakini jibu ambalo liko sahihi sio kweli. Yani hapa Zari the Boss Lady hajarudiana na Diamond Platnumz, ila tu ule ukaribu wao ndio unawachanganya watu kwamba waone kama wamerudiana, ila ukweli kwamba hao watu sasa hivi hawajarudiana. Hivyo basi watu ni wengi ambao wametoa komenti zao kuhusu swala hili la Zari the Boss Lady kutaka kurudia penzi la Diamond Platnumz. Basi watu wengi wametoa komenti zao kuhusu swala hili la Zari the Boss Lady kutaka kurudiana na Diamond Platnumz. Kuna huyu anaitwa James Mawenge anasema kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Pia kuna huyu hapo mwingine anaitwa Musa the Deoji anasema kwamba Zari the Boss Lady umri umeenda, tulia. Kuna mwingine tena huyu hapa anafahamika kwa jina la Frida Masanja anasema kwamba Zari the Boss Lady acha mapepe, tulia kwanza, uzeheke, ushazeeka wewe. Pia hivyo basi itakuwa vizuri ukitoa naye komenti yako hapo unazungumzia swala hili kwa kina. Hivyo basi hakikisha unatoa komenti yako kwenye comment section hapo. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako wapate kwa nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa Eli Chapo. I'm out. Peace.